2027 itakuwa kuuza William Ruto ndani ya Wakenya ni kama kuuza nyama ya nguruwe msikitini.
Ruto atapita asubuhi na mapema.
Mimi kwa majina naitwa Mukaria John. I am the senior most politician in this parliament. Mr. Speaker, we are talking about banning the media houses. Mr. Speaker, wale ambao wanasapoti kuwa media ibaniwe kuwa inatangaza mambo ya election is like hawajazaliwa hapa Kenya. Wengine kama akina Nyambane na mwingine kama Saka hapa, nafikiri walikuwa hapa 1992 wakati tulikuwa tunageuza section 2A, wakati tulikuwa na one media house ambayo ilikuwa inaitwa VOK ama KBC. Mr. Speaker, wakati huo ulikuwa unanyongwa na serikali na usijulikane, sababu media ilikuwa inakuangalia, wanapiga simu kwanza State House, unauliza huyu tumenyonga, mheshimiwa tuonyeshe hii, wanaambiwa hiyo msionyeshe. Mr. Speaker, wachana na wale wananiuliza nilikuwa walikuwa hawajazaliwa. Mr. Speaker, nataka kusema namna hii. Wakati tulibadilisha section 2A tukaleta multipartyism ndani ya Kenya, ndio wakati huo huo tulileta media houses nyingi. Mr. Speaker, kutoka wakati huo mambo imekuwa ikiwekwa parawanja, na mimi siwezi support chochote kuhusu kubani media houses wasiwe wanatangaza hii mambo yetu ya Kenya. Mr. Speaker, Nyambane sio yeye anapeana muda hapa. Mr. Speaker, protect me from Nyambane. Yes, I'm senior than him. Mr. Speaker, media houses. Mr. Speaker, hata wewe mwenyewe you are bear my witness ya kwamba kama sio media house na kama si watu wa media, hii bunge letu la Changamwe halingelikuwa linajulikana beyond hapa Kibarani. Mr. Speaker, kama William Ruto anataka kuleta mswada wa kubani media houses wasiwe wanatangaza maovu yanayofanyika ndani ya serikali, hiyo tunaipinga in totality. Mr. Speaker, this Kenya is bigger than individual. This Kenya is bigger than William Ruto. This Kenya belongs to 40 to 60 million Kenyan. Yes. 60 million Kenyan who are living here. What we have done to William Ruto, we have given him the power to run this country. But the time will come, wakati itafika hiyo power iwe withdrawn from him na atabaki kuwa mwananchi wa kawaida.
Urongo wako.
Mr. Speaker, wanaosema we toka 2021 walikuwa ng'ambo ile ingine wakisema William Samoei Ruto hatapata kiti, akiwemo Nyambane rafiki yangu hapa. Tukakaa na wao nikawaambia William Ruto atachukua kiti sababu aka na support ya mwananchi wa kawaida na makanisa. Na kweli mambo ilienda vile ilienda, Uhuru akaunga Raila mkono na wote wakaangushwa na William Ruto. Mr. Speaker, nilisema hapa juzi, sasa ukiona kilichokataliwa hapa duniani, hata pale juu mbinguni kimekataliwa. Mr. Speaker, ukiona William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu, ambaye nilichagua, Anakataliwa na mafadha wa kanisa na mabishop, hata pale juu mbinguni amekataliwa.
Ushaenda mbinguni wewe? John, ushaenda mbinguni?
Mr. Speaker, mimi nataka kuambia namna hii.
Respect.
Wakenya wamefed up na hii serikali. Wakenya wamechoshwa na urongo na utapeli ndani ya serikali hii.
Rudi shule.
Mr. Speaker, kusema ukweli, kutoka nchi umbwe, ni wapi umewahi sikia serikali inakodisha kiwanja ya Kenya Airways ama International Airport yetu ya Kenya inakodishwa for 30 years kwa Muhindi? Hiyo haijaonekana. Hii nimeiona na serikali ya William Ruto. Ni wapi umewahi kusikia Kenya Power ambao ni shirika la Kenya linapatiwa Muhindi arani for 30 years? Hiyo nimeona na serikali ya William Ruto. Mr. Speaker, 2027 itakuwa kuuza William Ruto ndani ya Wakenya ni kama kuuza nyama ya nguruwe msikitini.
Ruto atapita asubuhi na mapema.
Mr. Speaker, kuna mtu hapa mnataja mkifinyafinya mdomo. Kuna jamaa hapa anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka aliingia serikalini 1984 by election ya jamaa alikuwa anaitwa Manando, na hajawahi ibia mtu kijiko,
Wewe uza mdharaka mwenzako
hajawahi ibia mtu ploti, hajawahi ibia mtu pesa, hajawahi shikwa na any corruption in this country.
wewe.
Mr. Speaker, wakati Mungu alitumana kwa nyumba ya Jese, malaika alipoenda kwa nyumba ya Jese, Jese alikuwa anafikiria anaenda kutawaza wale vijana wake walikuwa na miraba saba, lakini malaika akasema ya kwamba hawa wote umeniletea wako na vifua na wako na mali, lakini si hawa, hakuna kengine.
Masaa imeisha, Mr. Speaker.
Jese akatamka kuna kengine kanafuga kondoo kule na kametembea nguo zimepigwa viraka, akasema hebu nitieni yako. Mr. Speaker, wakati David alikuja mbele ya malaika, Mr.
The preacher
Speaker, namalizia na lazima nimalize.
imechoka.
Yes, you understand me. Mr. Speaker, wakati David alikuja kwa macho ya Jese, chupa ya mafuta ililipuka ikamumwagikia juu, na huyo ndio Stephen Kalonzo Musyoka ndani ya hii nchi.
Alibebwa na Danieli alipata kitu.
Mr. Speaker, namalizia nikisema
Alibebwa na Danieli alipata kitu.
hii ngoma ya 2027 imeanza kuchukua mkondo wake. Watu wa mlima wameelekeza makombora yao kwa Kalonzo Musyoka. Nakwambia ukweli. Na hapo ndio serikali iko. Wacha na hawa. Hawa, hii ng'ombe iliyoko sasa hii serikali iliyoko ni ng'ombe inaendelea kufa. Wacha waendelee kukamua maziwa, ikifa ikufe haina maziwa. Asanteni sana na Mungu awabariki.